Sawa? Unasema wanatafuta ile siku ambayo alitungwa mimba, alafu wanakuja kuangalia siku ambayo alizaliwa. Wanasema tarehe 25 sio siku ambayo Yesu alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikasema ndio, tarehe 25 sio siku ambayo Yesu alizaliwa, sawa? Kwa sababu hatuko kwa ajili ya ushindani, wala hatuko kwa ajili ya ubishi. Tuko kwa ajili ya kutafuta kile kilicho halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuzaliwa kwa Kristo haimaanishi siku kama ya leo. Ila kuzaliwa kwa Kristo kunapaswa kuwe ni halisi kabisa kutokea nje mpaka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kidogo nataka kupatia kapicha kidogo ili kusudi usije ukaama sana au usije ukapotezwa sana na taarifa za watu kwamba hivi na hivi na hivi. Haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tarehe yako wewe iwe katika ile neno ya mkini, labda niseme hivyo. Uelewa kwamba kuzaliwa kwa Kristo ni kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Kuzaliwa kwa Kristo ni kwa ajili ya kukutoa kwenye hatua moja kupeleka kwenye hatua nyingine. Kuzaliwa kwa Kristo kuwe ni sehemu ya wewe kuelewa kusudi la Mungu ndani yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi leo tunaifurahia kuzaliwa kwa Kristo, si ndio? Na wengi leo tunafanya vitu vingine ambavyo automatic nasema tu kwamba sio vizuri. Hapa kuna wengine tumealikwa, tutaenda kujisahau. Amina. Tumealikwa, tutaenda kujisahau. Najua hapa amevaa vizuri, lakini mkitoka hapa kuna style za mitoko ambayo mtaivaa ambayo automatic kwa Yohana 3:16 umeenda kinyume nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuelewa thamani ya tarehe 25 au tuweze kuelewa thamani ya kuzaliwa Kristo, ni lazima tujue umuhimu na sababu kubwa ya Yesu kuja katika maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujue umuhimu wa Yesu kuja katika maisha yetu. Hapo ndipo tutaelewa umuhimu wa tarehe 25. Wengi hapa tunapiga hesabu za kula pilau, kula wali. Wengine wakasema bwana, mimi sina mwaliko, mnialike. Bwana Yesu asifiwe. Hata na mimi sina mwaliko, hata usiponialika ni sawa tu. Lakini najua ni kwa nini leo ninaifurahia na kuisherehekea.
Amen.
Inanipatia picha ya kwamba mimi na wewe tunao ujasiri. Kuna kitu ambacho nimejifunza kidogo, nikaona uwepo wetu huu sio kwa sababu ya Pastor Geoffrey, sio kwa sababu ya hili jengo. Ile uwepo wetu ni kwa sababu ya Kristo.
Amen.
Sasa kama Kristo ametengeneza mazingira ya sisi kuwa hivi, kwa nini sinipatie picha ya kuelewa kuzaliwa kwa Kristo kwa kuna maana kubwa sana katika ulimwengu? Na kuzaliwa kwa Kristo, ngoja nikusaidie kitu, haimaanishi, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba itakutoa kwenye changamoto au kwenye shida ulizonazo. Kuzaliwa kwa Kristo haimaanishi. Nilikuwa natafakari kitu, tumefanyia surprise. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya surprise. Nilikuwa natafakari kitu nikasema kwamba kuzaliwa kwa Kristo kumeleta nadhani mambo mawili makubwa ya mkini. Kama yapo mengine basi mtanisaidia watumishi wa Mungu. Jambo la kwanza ambalo Kristo amelileta ni kutumilikisha mamlaka dhidi ya shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo jambo la kwanza kubwa ambalo mimi nilikuwa nataka nimeliona, kutumilikisha mamlaka. Na ndio maana leo tunao ujasiri. Uweza kushtuka tu asubuhi tu, kipepo tu kwa jina la Yesu, alafu kikakimbia. Kabla ya Kristo haikuwa hivyo. Tulikuwa tunanyooshwa mpaka tunanyooshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa leo baada ya Kristo, wewe hapo ulipo una ujasiri wa kusema na kunyamazisha kwa jina la Yesu, ondoka. Unashangaa mtu anakuwa. Kwa hiyo alikuja kutumilikisha mamlaka ya kimbingu ili iishi ndani yetu. La kwanza. Jambo la pili ambalo nimejifunza kaelewa kwamba alichokileta Yesu, Bwana Yesu asifiwe, Ni kutupatia kitu ambacho kilikuwa hakipo, ambayo ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliuleta uzima wa milele. Ndio maana katika Yohana kuna sehemu anazungumza, anasema kwamba sikuja ili niwatoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu. Hapo anarudia anasema kwamba kwa sababu wao sio wa nini? Wa ulimwengu huu. Kwa hiyo alichokiweka ndani yetu ni kuelewa kwamba sisi sio wa ulimwengu huu. Kwa hiyo sisi kuna sehemu au kuna part ya maisha ambayo tumepewa kuishi katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoisherehekea tarehe 25 tuelewe mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tumekuja kupewa mamlaka. Mungu aliachilia mamlaka. Na jambo la pili ni kupewa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza dakika 5.
Haleluya, makofi mengi sana. Haleluya. Ninampenda Mungu. Mungu wa wapi? Wa Galilaya. Ninampenda Yesu.
Wa Galilaya
Yaani wangapi wanajua kuimba kale kawimbo?
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.
Haleluya. Haleluya. Unajua kwa pastors ni surprise. Hakuna ambaye alikuwa anajua kwamba nini kitaendelea leo, lakini nimebarikiwa. Somo lilikuwa zuri sana. Pastors,